Chini hapo.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo, na tumekutana tena kwa mara nyingine tena tukiwa na jambo kubwa la kufunga na kufungua mwaka. Leo tarehe 20 tunaenda kutangaza rasmi kampeni yetu kubwa, kampeni yetu mpya ya msimu wa sikukuu inayoitwa kwa jina Lipa Tukuboost. Kwa kawaida kila mwisho wa mwaka tumekuwa tukijua kwamba wateja wetu wanahitaji burudani, lakini vile vile wanahitaji kitu ambacho watakikumbuka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo msimu huu wa sikukuu Lipa Tukuboost ni kampeni yetu ambayo inamgusa kila yule ambaye ni mteja wa StarTimes. Nikimaanisha ya kwamba ukilipia kifurushi chako cha mwezi, basi StarTimes tunakupandisha mpaka kifurushi cha juu au cha juu yake mwezi mmoja bure. Nikianza kwa wale wateja watumiaji wa decoder antena, kwa maana kwamba ukilipia kifurushi cha nyota cha shilingi 11,000, basi sisi tunakupandisha mpaka kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000. Lakini kwa wale wa kifurushi cha mambo wakilipia kifurushi cha mwezi, tunawapandisha kifurushi cha juu yake mpaka kifurushi cha uhuru bure mwezi mzima. Lakini kwa wale wateja ambao watalipia kifurushi cha mwezi cha uhuru, basi wataongezewa siku 5 zaidi za kuangalia bure. Hivyo hivyo kwa wale wateja wa dekoda za dish, wakilipia kifurushi cha nyota, yule kifurushi cha chini kabisa cha nyota, akilipia kifurushi chake kwa mwezi, moja kwa moja anapandishwa kifurushi cha juu yake ambayo ni kifurushi cha smart mwezi mmoja bure. Lakini pia yule mteja wa kifurushi cha smart akilipia mwezi mzima anapandishwa kifurushi cha juu yake ambayo ni kifurushi cha super bure. Lakini kwa yule kile kifurushi cha mwisho ambacho ni cha super, pia nao tumeangalia lazima wapate ofa. Kwa hiyo na yeye akilipia kifurushi cha mwezi anapata siku 5 zaidi kuweza kuangalia bure. Kwa hiyo hii ndio ofa yetu ambao ni ofa inaanza leo tarehe 20 mpaka tarehe 30 mwezi Januari 2024. Makofi jamani. Kwa hiyo hatukuishia hapo, kwa pia tuna wateja ambao wanatamani kuingia kwenye familia ya StarTimes. Kwa hiyo huu ndio wakati wao, msimu wa sikukuu. Unaweza ukanunua dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 tu, huku ukihitajika kulipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000. Lakini hapo hapo umelipia kifurushi 17,000, sisi tunakuboost mpaka kifurushi kile cha juu cha mwisho cha uhuru bure mwezi mzima. Wewe umelipia kifurushi cha katikati, lakini tunakuboost mpaka kifurushi cha uhuru bure mwezi mzima. Lakini kwa wale wanaotamani kujiunga na kutumia dekoda ya dish ambao full set ni shilingi 56,000 tu, anahitajika pia huu mteja kununua kifurushi cha kati ambacho cha smart cha shilingi 23,000, alafu sisi automatic kipindi hichi cha sikukuu unaendelea kupata ile ofa ya kwamba tunakuboost mpaka kifurushi cha juu ambacho ni cha super mwezi mmoja bure. Kwa hiyo hizi ndio ofa zetu ambazo msimu wa sikukuu tunakwambia lipa tukuboost. Lakini katika hayo yote lipa tukuboost inakuja na burudani nyingi.
Msimu huu wa sikukuu. Nakumbuka kabisa hichi ni kipindi cha familia, watoto kurudi nyumbani, hivyo vyote tumevizingatia. Tukianza na upande wa burudani, mwendelezo wa Bongo Star Search inaendelea na hivi sasa tunavyoongea BSS imefikia hatua wanaingia kambini. Najua sisi tunaona wiki hii tunaenda kuangalia show ya Dar, lakini nyuma ya pazia wameshafika level ya kuingia kambini. Na safari hii ni wadokeze tu top 20 ambao wameingia wote ni wakali sana, vipaji ni vingi sana. Na kwa mara ya kwanza wakina dada mwitikio umekuwa mkubwa sana kukompea na miaka yote. Kwa hiyo na humo ndani kuna watu wana rap, kuna watu wanaimba, wote wana dada. Kwa hiyo muonekano, mwitikio wa dada umekuwa mkubwa sana katika ile top 10. Siwezi kusema ni wangapi, lakini unachotakiwa ni kuangalia. Lakini kwa kupitia, tunajua tunaelekea kipindi cha likizo cha watoto. Tuna ingizo jipya ya channel ya watoto inaitwa Boing, ambayo hii ni channel inapatikana kwenye decoder ya dish namba 301 alafu na antena 354. Lakini katika maingizo ya channel mpya bado tuna channel mpya nyingi tu, ikiwepo Discovery ambayo hii kila moja anaijua kwamba ni moja ya international channel kubwa sana. Huu ndo msimu wake kuweza kuangalia. Pia inapatikana kwenye decoder ya dish namba 224 na ile antena namba 224. Bila kusahau channel nyingine ya TLC ambayo pia ni ingizo ya channel mpya, inapatikana dish 165 na antena 158, ikiwepo na channel zingine ID channel ambayo inapatikana channel namba 223 kwenye antena na dish namba hiyo hiyo 223. Kwa hiyo haya yote, hizi zote ni burudani. Msimu wa sikukuu tunakwambia lipa tukuboost na uenjoy burudani zote hizi. Lakini yapo mengi kupitia ST Swahili. Tuna tamthilia mpya ambayo inaitwa Love Revenge, Love Logic Revenge, ambayo ni kila siku saa 3 kamili usiku. Hii ni tamthilia kali sana ambayo imefanyiwa dubbing. Kwa hiyo watu wasikose kuiangalia. Lakini vile vile kupitia Novela E Plus kuna Blood Sisters ambayo inapatikana kila siku saa 4:30 usiku. Kwa hiyo hii ni channel, I mean ni tamthilia nyingine ambayo ni kubwa sana ambayo inapatikana kwenye Novela, mtu asikose kuiangalia. Kwa hiyo msimu huu wa sikukuu tunavyomaanisha kusema kwamba lipa tukuboost na uburudike, ni kweli lipa tukuboost na uenjoy burudani zote hizi. Lakini kama alivyoweza kutambulisha, bado tunazungumza kwamba tuna channel zingine ambao ni partners wetu ambao ni TV3 na ST Bongo. Zipo burudani nyingi, sitakuwa msemaji wa kuongea burudani zote hivyo. Kila mmoja ambaye niko nao wenzangu hapa mbele wataenda kusema.